Kumekucha tena ndugu mtazamaji, ripoti kutoka katika maeneo ya mizozo au ya kivita hapa duniani ni nyingi sana, lakini tunakuletea zile za muhimu na baadhi ambazo zimeendelea kujiri huko vitani. Kikubwa zaidi subscribe na ubonyeze alama ya kengele uruhusu taarifa na uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunazi-upload hapa hapa HODM TV. Hamas wameposti video moja ambayo inaonyesha wanajeshi wa Israeli walivyoingia kwenye mtego wao na wakashambuliwa vibaya mno, ambapo wanajeshi watano hapo hapo waliaga dunia, lakini wengine walijeruhiwa kulingana na ripoti ambayo imetolewa na Hamas. Wanajeshi 55 mpaka sasa kwa muda mfupi uliopita wameonekana kufa, lakini tangu mzozo uanze Oktoba 7 mpaka sasa wamekufa wanajeshi wa Israeli zaidi ya 370. Pia kuna ripoti nyingine inaonyesha kwamba Israeli alijaribu kushambulia mji mkuu wa Syria ambao unaitwa Damascus, ambapo jeshi la Syria liliweza kuzima mashambulizi hayo, lakini machache makombora yaliyopenya yaliweza kusababisha uharibifu wa bidhaa kadhaa kule nchini Syria. Tunaona vita inazidi kutanuka na vita inazidi kukua katika mgogoro huo. Bila kupoteza muda tuende nchini Ukraine ambapo Putin anaendelea kutisha, Zelensky anaendelea kupoteza kila siku, ambapo wanajeshi 800 wameweza kufariki ndani ya masaa 24. Hii ni ripoti ya kutisha sana kwa Zelensky, na ajiandae kwa mambo makubwa zaidi kwa sababu silaha zimemuishia na mambo ni magumu. Sasa kuelekea katika mkoa wa Donetsk ni kwamba wanajeshi 310 walifariki. Pia Urusi walizima mashambulizi 14 ambayo yalitengenezwa na Ukraine. Alafu pia 170 wanajeshi 170 wa Ukraine walifariki katika mashambulizi yaliyofanywa huko katika mkoa wa Zaporizhzhia na Kherson huko nchini Ukraine. Lakini pia katika eneo la Krasnyiliman wanajeshi wa Ukraine walifariki 285 walifariki hapo hapo baada ya kushambuliwa na Urusi. Kwa Ukraine inazidi kupoteza, na ikumbukwe hapo juzi Zelensky alikosana na wanajeshi wake wakubwa, makamanda, kwa mfano kama Zaluzhny, huyu ni afisa mkubwa kule nchini Ukraine, alikosana na Zelensky baada ya kutoa mtazamo wake juu ya vita inayoendelea kwamba Ukraine inazidi kupoteza, lakini Zelensky alimkatalia na waliweza kukosana mpaka sasa hivi hawaelewani. Lakini Zelensky amesema sawa, hata nchi yake atapambania mpaka ishinde, lakini hata ikipoteza watoto wao watapambana pia na Urusi, hata kama wao watakuwa hapo, vita itaendelea. Hii ni kauli ya kishujaa ambayo Zelensky bado anaiongea, ingawa hii ni hali tete kwake, maana Putin akamatiki na Putin amewasha moto.